Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tanzania tunakwenda kuandika historia, historia ya kwenda kuyazika madhila haya na kujiletea mabadiliko mema yatakayobadilisha maisha yetu. Mwaka 2020 ni mwaka wa vitendo wa kuleta mabadiliko ya kweli na kumaliza ulaghai wa watawala wa CCM. Mwaka 2020 ni mwaka wa kuhitimisha uongo wa watawala wa CCM, watawala ambao kila ikifika miaka 5 wamekuwa mahodari wa kutoa ahadi mpya bila ya kutekeleza ahadi zao. Kwa Tanzania, kwa nini ahadi zilizopita ambazo wamekuwa wakizitoa miaka nende miaka rudi wameshindwa kuzitekeleza? ACT Wazalendo kama chama makini cha siasa tumejipanga kikamilifu kutekeleza wajibu wetu katika kuyafikia mabadiliko wanayoyataka Watanzania. Watanzania watarajie kushuhudia mengi na makubwa kutoka katika chama chao hiki ambacho siku zote kimejipambanua kuwasemea katika mambo mazito yanayowakabili. Hivi sasa tumo katika maandalizi ya ilani ya uchaguzi za chama zitakazotumika kusaka ridhaa ya Watanzania na Wazanzibari kupitia uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Kiongozi wa chama na mimi na tunaongoza ziara tulizoipa jina la Listening Tour, ambayo lengo lake ni kuwashirikisha wananchi katika maandalizi ya ilani zetu kwa kusikiliza maoni yao kuhusu maeneo yepi wangependa kuyaona yanazingatiwa katika ilani hizo, kwa maana ya ilani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ilani ya Zanzibar. Tunataka ACT Wazalendo kiwe chama cha mfano katika kuandaa ilani shirikishi. ACT Wazalendo tumedhamiria kujenga Tanzania inayopaa kiuchumi, yenye maisha ya raha na furaha kwa watu wake wote. Tutabuni na kutekeleza sera zitakazohakikisha uchumi imara na shirikishi, huduma bora za kijamii kwa wote na maisha ya raha na furaha kwa Watanzania wote. Tunaamini maoni tunayokusanya yatatupa ilani zitakazotufikisha kwenye lengo hilo. Kwa upande wa Zanzibar, dira yetu ni kuiweka Zanzibar mahali inapostahiki katika ulimwengu, ikiwa ni mlango wa kuingilia na kutokea Afrika, kituo kikuu cha biashara na huduma za fedha katika bahari ya Hindi, kilele cha ubora katika kiwango cha elimu na kwa jukwaa la kukuza mafahamiano baina ya tamaduni na ustaarabu tofauti duniani. Tunataka ACT Wazalendo ituongoze kufikia Zanzibar inayopaa kiuchumi, yenye umoja wa dhati na maisha ya raha na furaha kwa watu wake wote. Zanzibar kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla inaweza kuwa kichocheo cha ukuaji wa biashara na uchumi kwa eneo hili kama Singapore ilivyo kwa Malaysia na eneo la nchi za Mashariki ya Mbali, au Hong Kong ilivyo kwa China, au Dubai ilivyo kwa Umoja wa Falme za Kiarabu na eneo la Ghuba kwa jumla. Tukifikia hapo, sote Zanzibar na Tanganyika tutanufaika kwa pamoja. Kizuizi kinachozuia kuyafikia mafanikio hayo ya pamoja ni CCM ambayo inaamini katika kuidhibiti Zanzibar na Tanganyika badala ya kujenga ushirikiano wa dhati na wa kweli wa pamoja utakaotunyanyua sote na kutupaisha kiuchumi pamoja. Mwaka 2020 tunakwenda kukiondoa kizuizi hiki ili sote tusonge mbele kwenye ukuaji wa kasi wa biashara na uchumi na kuzijenga nchi zetu huku watu wake wakiwa na raha na furaha. Haya yatafafanuliwa vizuri katika ilani za uchaguzi wakati utakapowadia. Wazanzibari wanazitambua fursa hizi na wanajua zinaweza kufikiwa tu Ikiwa wataleta mabadiliko ya kisiasa. Ndio maana wamechagua mabadiliko mara zote. Hata mwaka 2020 hawatarudi nyuma wala kukatishwa tamaa, kwa sababu wanalijua lengo la harakati zao na mabadiliko wanayopigania. Nitumie fursa hii kuwakumbusha na kuwahimiza Wazanzibari wote kwenda kuchukua vitambulisho vyao vipya ambavyo watawala wa sasa wameamua kuviita kuwa ni vitambulisho vya Mzanzibari mkazi. Tunajua vitimbi vyote vinavyofanyika kuwasumbua, lengo likiwa ni kuwakatisha tamaa ili wasende kuvifuatilia. Wito wangu kwa Wazanzibari wenzangu wote, hatuna nafasi ya kukata tamaa. Twendeni tukachukue vitambulisho vyetu, na wakati wa kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura mwaka 2020 kukamilisha wapiga kura sote twendeni tukajiandikisha. Tumedhamiria kutumia mwaka 2020 kukamilisha kazi tuliyoifanya mwaka 2015. Kwa Wazanzibari, mwaka wa 2020 ni mwaka wa funga kazi. Kwa ACT Wazalendo, tunajua kuna changamoto ya muungano wetu wa Tanzania. Tunataka mwaka 2020 uwe mwaka wa kuanza kuchukua hatua za kuweka madarakani chama chenye dhamira ya dhati ya kuboresha muungano. Tunaamini katika muungano wa haki, wenye usawa na heshima kwa wote. Tukifikia hapo, sote Zanzibar na Tanganyika tutanufaika kwa pamoja. Kizuizi, yani kuzuia kuyafikia mafanikio hayo ya pamoja ni CCM ambayo inaamini katika kuidhibiti Zanzibar na Tanganyika badala ya kujenga ushirikiano wa dhati na wa kweli wa pamoja utakaotunyanyua na kutupaisha kiuchumi pamoja. Mwaka 2020 tunakwenda kukiondoa kizuizi hiki ili sote tusonge mbele kwenye ukuaji wa kasi wa biashara na uchumi na kuzijenga nchi zetu huku watu wake wakiwa na raha na furaha. Kwa watawala, ujumbe wangu wa mwaka 2020 huu: mmenidhulumu Zanzibar, mmeidhulumu Zanzibar na mkawadhulumu Wazanzibari kwa kuwapora chaguo lao la walimpa ridhaa kupitia kura zao awe rais kwa uchaguzi au kwa chaguzi 5 mfululizo kuanzia mwaka 1995 hadi 2015. Uchaguzi mkuu wa Zanzibar au uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa Oktoba 25, 2015 ndio uliotia fora, ambapo nilimshinda mgombea wao wa CCM Dr. Ali Mohamed Shein kwa kupata kura 207,847 sawa na asilimia 52.8 dhidi ya kura 182,011 sawa na asilimia 46.2 alizopata yeye Dr. Shein. Miaka yote hiyo nilifanya kazi ngumu sana ya kusimamia amani ya nchi kwa kuwatuliza Wazanzibari wanaoibiwa kura zao na kuporwa ushindi wao. Mwaka 2020 Wazanzibari watahakikisha wanazilinda kura zao na kuuhami ushindi wao. Nimalizie kwa kuweka wazi msimamo wetu kwamba mwaka 2020 unapaswa kuwa mwisho wa CCM na kile kinachoitwa deep state kutuamulia nani wa kutawala kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano na ibara ya 9 ya Katiba ya Zanzibar zinaweka wazi kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka ya nchi na serikali na vyombo vyake vyote vinapaswa kutokana na wananchi wenyewe. Mwaka 2020 tutaisimamia matakwa hayo ya katiba. Nawatakia Watanzania wote heri na baraka za mwaka mpya wa 2020. Happy New Year to all. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly.
TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.